Mirathi yanayotisha na idadi ya wanadamu inavyoendelea kuongezeka, wanaonekana kusongea karibu na mazingira wanamoishi wanyama pori, hatua ambayo imewaacha wanadamu katika kinyang'anyiro cha kuishi kati yao na wanyama pori. Athari za wanyama hawa kwa wanadamu, mifugo na hata mazao ya mashamba zikijidhihirisha. Huyu hapa Nano Cloren na taarifa hiyo.
Daima ni furaha wakati wanadamu wanapokwenda porini kwa ziara ya wanyamapori ambao ni mirathi, fahari yetu na kitega uchumi cha taifa. Lakini je, ni kipi kinachotokea wakati wanyama hao wa porini wanapozuru makazi ya binadamu? Natumai unalo jibu tayari. Viboko ambao makao yao ni mito, maziwa katika sehemu mbalimbali nchini, walio na mifupa yenye nguvu yenye upana wa digrii 180 wamewaacha wahasiriwa katika hali ya kutatanisha. Edwin Mokua aliye na umri wa miaka 28 katika kijiji cha Maguo, kaunti ya Nyahururu, alishambuliwa na kiboko kando ya mto Ewasunyiro alipokuwa katika maandalizi ya kushiriki kwenye mbio za Takis Isimir tarehe 4 mwezi huu.
Kitu kama saa 10 hivi na nusu ndio nikastukia hiyo ipo, kwa sababu kulikuwa na manyasi kubwa kubwa. Kustukia ipo, kajaribu kukimbia, inanifuata mbio, so ikaniweza nguvu, ikaniataka, ikaniuma hapa the left hand na kifua, na kwa sababu iliniuma at the same position, so meno ikaingia kwa kifua karibu na roho, halafu na bafu kutoka chini.
Mwanariadha huyo ambaye sasa bado anapokea matibabu anaelezea matukio ya kushambuliwa na kiboko alipokuwa katika mazoezi na mwanariadha mwenzake majira ya saa 10 alasiri.
Vile nilirusha, kanusha juu, wale wenzangu wakaona nimerusha juu. Kukimbia kwa sababu ilikuwa imenivunja mkono kabisa. Nikalala chini like 20 minutes, navuja damu. Wakakuja kwa sababu hiyo ipo bado ilikuwa tu hapo mahali niko. Nikajifanya tu nimekufa. Sijui ni Mungu ama nini. Wakakuja wakapiga nduru, ipo zikakimbia majini. Kimbia majini, nijaribu kuamka, siamki. Nikajaribu, kumbe mkono umevunjika. Nikaamka na mkono moja, nikaanza kukimbia. Damu ikatoka yote.
Katika kaunti hiyo hiyo, wakazi wa Ol Kalou wameishi kwa miaka na kushuhudia visa vya wahasiriwa wa viboko vikiongezeka, viboko ambao makao yao ni ziwa Olbolosat. Wakazi hao sasa wanalalamikia viboko ambao wamevamia mashamba yao, huku wengi wakisema wamepata hasara ya mazao yenye thamani ya mamilioni ya pesa.
Nimeishi na viboko mpaka saizi, lakini zimeanza kusumbua mashamba. Ikipata viazi kama hii inamaliza, ikipata mahindi inapita naye.
Kiboko ambaye mienendo yake haiwezi kutabirika ametishia usalama wa wakazi hawa pamoja na watoto wao.
Ijapokuwa watoto wamezaliwa katikati ya kiboko, lakini wakiziona wanaondokea. Lakini hiyo ni hatari moja, kwa sababu kuna mwingine ambaye hawezi kuijua, anafikiria ni ng'ombe, kwa hivyo inaweza kuja ipite naye. Mimi ninaweza kuwa nimepitwa naye, ama hiyo liwe liwalo hapo inaitwa 50-50, inipite na mimi nijifiche ama nijiokoe.
Mbali na kaunti ya Nyandarua, tuelekee Naivasha huko kaunti ya Nakuru. Mto Bagaria, mto kuu wa ziwa Nakuru, unatumika na mifugo wakiwemo kondoo na mbuzi pamoja na wanakijiji wa miti mingi. Hatari inayowakodolea macho wenyeji pamoja na mifugo wa eneo hili ni ya juu mno, na haswa wanapofika pale kuteka maji kwa matumizi ya nyumbani.
Mwanzoni mwa mwezi wa Septemba mwaka huu, Simon Mwangi Mungai alikuwa mmoja wa waliokuwa wakiishi katika boma hili, ila inasemekana alishambuliwa na kuuawa na fisi, kisha nguo na mabaki ya mifupa yake kupatikana baada ya siku 14 karibu na ua linalotenganisha kijiji cha Miti Mingi na mbuga ya wanyama ya Nakuru. Maafisa wa polisi walichukua nguo na mifupa hiyo kwa uchunguzi.
Baada ya kukaa kama wiki 2 hivi akitafutwa, baada ya polisi walikuja, ndio tukaenda na pamoja na hawa mpaka mahali mwili ilikuwa. Sasa kutoka hapo ndio tukapata hiyo jacket, tukapata na t-shirt na gumboot na mfupa. Kutoka hapo polisi walichukua hizo nguo na kutueleza kwamba tukae tungoje mpaka mambo isitoke na watu, itoke na serikali.
Eneo la Karati lisilo mbali kutoka Miti Mingi ni nyumbani kwa Mungai Waweru wa miaka 89 na ambaye anategemea kondoo wake kama njia ya kujimudu kimaisha. Siku ya kawaida ya Mungai inahusisha kuwapeleka kondoo wake malishoni majira ya saa 3 asubuhi, lakini asubuhi moja alipokuwa katika pilkapilka hizo, kondoo wake 14 waliaga baada ya kushambuliwa na chui.
Kuingiza hapo saa 3, saa 4 mbuzi imeanza kukuliwa. Nikaitwa mbuzi yangu imeanza kukuliwa. Kufika hapo nikakuta mbuzi imelala chini 14 na zingine zikatoroka ikiwa imekuliwa.
Kondoo huyu aliponea kifo kwa tundu la sindano na kupata matibabu kutoka kwa daktari wa mifugo. Swali analo Mungai kila siku ni je, angalikuwa wapi sasa hivi kondoo wake wote 14, wote wajawazito wangalikuwa bado hai?
Na ile mbuzi moja ilibaki, daktari akanisaidia ikatengenezwa. Tangu siku hiyo hiyo mbuzi iko na mbuzi 5. Kama ingelikuwa yote na ilikuwa na mimba yote, ilikuwa na mimba. Kama ingelikuwa na ilikuwa iko, si ningepata mingi.
Eneo la Kasarani. Kutana na Enoch Romano ambaye hapo awali alikuwa mvuvi wa kutegemewa katika ziwa Naivasha na sasa amesalia bila viungo vyake vya miguu. Alipokuwa akiendeleza shughuli zake za uvuvi, alishambuliwa na kiboko.
Nilikuwa nafanya kazi ya utegaji. After that sasa ndio nikapata accident, ndipo ilini attack, ikanikata miguu zote mbili. Sasa saizi about life ni kuhustle tu. Kwa mwaka jana mwezi wa 6, ilikuwa siku ya Saturday. Ilikuwa around kitu saa 5. Sasa tukaingia na wenzangu kuingia kazi. Tulikuwa tuna cross hivi, hatukujua penye ipo ilitokea. Nikastukia kama imeshani attack mimi, imenikata miguu. Yeah. Sasa after hapo ndio nikachukuliwa na wenzangu, nikastukia mimi nilijijulia kaa niko hosi.
Na kufuatia ulemavu wake aliyobaki nao, Enoch ameshuhudia unyanyapaa kutoka kwa marafiki na hata jamaa walio karibu naye.
Wakati wenye nimeumia, najua lazima mtu kuwe na hard time cause hata familia yenye nilikuwa nayo mara ya kwanza ikanitoroka. Sasa nikakuja nikayasoaso, ndio tukapatana na msichana mmoja tena ikabidi tukaoana.
Lakini imebainika kuwa visa hivi vya mashambulizi vinatokana na binadamu kusongea karibu na mazingira wanamoishi wanyamapori hawa, hatua ambayo imewaacha wanadamu katika kinyang'anyiro cha kuishi kati yao na wanyamapori.
You are aware hippos will have to look for pasture outside the areas. So you realize that some of their grazing areas are already submerged. And so when they come out to look for food, definitely there will be conflict between the wildlife and also humans. So I want to urge the residents who live in these areas to be extra careful when they are outside, out of their houses. Our officers may not be available all the time to protect everybody, but we want to call upon our citizens to Really stay away.
Hata hivyo, serikali inaazimia kutenga fidia ya shilingi bilioni 1.8 kwa wahasiriwa mashambulizi wa wanyamapori kati ya mwaka 2014 hadi 2017. Visa vyote vya mashambulizi kuanzia mwaka 2017 hadi leo vimehairishwa hadi kufikia mwaka ujao.
Arising from this report which they are going to write, we will be able to tell how much the government owes people in terms of death, injury, crop destruction, animal predation, and etc. Considering we've done it in less than 3 years, I think there's been progress on the side of the government. And so as we continue doing this, it is our expectation that eventually we will be able to finish these arrears at some point. Of course, I know it will be involving a lot of money, but as government, we will strive to continue increasing the amount.
Nano Cloren, Runinga ya TV47.